Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an ya Surat Rum. Tukafika aya ya 38. Faati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Lakini tunatoka na aya ya nyuma kama mnakumbuka, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha. Tuko kuna mambo ya furaha, kufurahia jambo ambalo kinyume ya sharia, na tukafika maelezo mengi tu ya nyuma, na tulipofika kwenye aya hii ya 28, faati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Tuliendelea nayo na khilafu kuna ushahidi ya kuungana na aya hii ayati mbalimbali. Sheikh Juma hayupo? Mbona darasa yetu inapungua? Tukafika mahala ya maelezo ya sura hii ya kwamba kuna hukuku zinatakiwa atoe yule mwenye nafasi. Faati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil, lazima wapate haki kwa wale wenye nafasi. Sasa wale kwenye nafasi wakati mwingine wanatoa hizi hukuku hizi, lakini inatakiwa zile hukuku zifikishwe mahala pake inapotakiwa. Unafahamu? Usije kutoa haki ambayo ukaipeleka mahala sipo. Fahaulai alfarihun, hao wenye kufurahia neema waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakafurahia, maanake pewa neema ya mali, ilmu, utawala na mengineyo mengi aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaulai alfarihun yamnauna amwalahum, wanakataza mali zao. Idha kana al-infaq fima yuradu bihi wajhu Allah, idha kana al-infaq fima yuradu bihi wajhu Allah, wanakataza kutoa ikiwa hili jambo ilikusudiwa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna watu wakitoa infaqi ile wanatoa si kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanatakiwa watoe hasa kwa vile anavyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalinfaq ala alfuqara walmasakin, kuwapa mafakiri na maskini. Na tushajua maskini nani na fakiri nani, tushaelewa, tushaeleza mara nyingi tofauti ya fakiri na maskini. Wa ala ashabi alhuquq, na watu wenye kudai haki zao zile, ashabi alhuquq min alqaraba waljiran, kutokana na ukaribu wa nasab na majirani, wote hao wana haki, majirani vile vile. Walakin idha kana al-infaq fi ma fihi dhikrun wa shuhra, ikiwa unatoa kwa ajili ya kutaka kutaka kutajwa na kutaka maanake ujulikane, maanake wewe ni mambo ya fahari fahari haya, watafakhur wa fihi taladdud billadhat, na ndani yake kuna starehe fulani ambayo inakupelekea wewe. Falmaasi billadhat kalmaasi, kama vile maasi, wa fihi dhulm, na ndani yake dhulma wa baghi, na kutaaddu, kuvuka mpaka. Wal-i'tidaa, na kufanya maanake itidaa, kumuonea mtu. Fahum yunfiquna bisakha wa haulai alladhina yu'adduna min urfi alquran mannaun. Ikiwa infaqi yako wewe unakuona unafika kwenye maasi na inakuwa unatoa, lakini sasa utoaji wako ni katika maasi na kutaka fakhri na kutaka kujulikana, na maanake unawatangazia watu kama fulani bwana anatoa bwana fulani hivi na hivi. Asema hii ndio hawa kwa maelekezo ya Qur'an. Sasa hawa si watoaji, hawa wazuiaji, wanaizuia. Wewe unaona unatoa, lakini kumbe hapana. Lianna al-infaq lam yakun fi al-abwab allati amara Allah biha, kwa sababu yale aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala sio mlango ya kupitia. Maanake hukwenda mahala unapoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, unakwenda pahala pengine. Wa inma kana fiha nahyun, lakini ndani ya infaq hiyo, utoaji huu mna makatazo ndani yake, haifai kabisa. Na tunaona watu wanavyotoa siku nyingine wanatoa pesa nyingi kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya ushindani, kwa ajili ya siku nyingine anaweza kutoa pesa nyingi kwa harusi. Unafahamu, wanapenda shuhra, wajulikane kama harusi ya mtu fulani bwana, mashaallah, wanakusanyika wanawake pamoja na wanaume na fakhri. Maanake hii siyo infaqi, siyo infaq. Infaqi inatakiwa bwana iwe siri, ufatilize mhusika wa kumpa, wanasaidiana kwa njia ya heshima kama tulivyosema, tulivyosoma nyuma wakati huo. Allah subhanahu wa ta'ala wasafa, katoa sifa Allah subhanahu wa ta'ala ya watu wabaya, kawapa sifa ya ubaya wao, na watu wazuri kawapa sifa kwa uzuri wao. Na akasema katika sura al-Isra, innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin, hakika wale wafanya wanatoa kwa njia ya ubadhirifu, hawa ni ndugu na mashaitani, hawa si watu wazuri wanayofanya mambo kama haya, na kuna madhara ndani yake na kuna hasara ndani yake nyingi tu, kwa sababu wewe ukifanya mambo ya tabdhir, na kufanya na tabdhir ni kitu unatoa si kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, maelekezo ya sheitani. Sheitani anakuelekeza ufanye hivi ufanye hivi, nafsi yako, matamania yako vile.
Sasa ile utakuwa pamoja na shetani. Hebu tuitazama hii aya inatuambia nini? Aya katika Surat al-Isra aya ya 28. Tazameni 28 Surat al-Isra ili tupate faida kidogo. ومن طبع الذين يفرحون الفرح المنهي عنه, tabia hasa ya watu wanaifurahia furaha ambayo inayokatazwa furaha hiyo, annahum yatalabathuna bilfakhr walkhuyala, wanajizainisha, wanajipamba kwa fahari kila wakati, wao ni watu wa fahari na khuyala, maringo. Hii ndio dalili, ishara hii. Aha. Isome.
Inna almubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbihi kafura.
Hakika hao watu wanafanya ubadhirifu ni wako pamoja na mashaitani kama ndugu vile. Na shaitani ana cheo gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala?
Rabbihi
Kafura, ni mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa we unaposhikana na kiumbe ambaye anayemkufurisha Allah subhanahu wa ta'ala, anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, vipi patakuwa na khairi gani? Hapo soma kabla ya hapa aya 23 huku nyuma huku wa 23, waqadha, sio waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana.
Imma yablughanna
Hapa soma moja moja tupate kufahamu, kwa sababu hii yote, ngoja ngoja, kwa sababu hii aya inafatana na aya hii.
waqadha rabbuka alla
Maanake unajua haya mambo ya kufurahia jambo au kufanya jambo uko ndani ya maasi ukafurahia, ni hatari sana hii swala. Ndio tunachelewa sana hapa kwenye. Hebu usoma hiyo waqadha, ikamate vizuri mashaf ikamate vizuri. Waqadha rabbuka, au sio?
waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
Ya basi hapa hapa simama. Waqadha rabbuka, tayari ameshapitisha hukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Na maulama wengine wasema kausia, bimaana qadha kausia Allah, usia inatokana na Allah kuja kwetu, unafahamu? Sasa kwanza, ikiwa utapita njia ya qadha, Allah subhanahu wa ta'ala shahkumu, unaweza wewe wa kuitangua hukumu hiyo? Nani anaweza? Waqadha rabbuk, anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari Mola wako ameshapitisha hukumu hiyo, hawezi mtu yoyote kutangua. Hukumu gani aliyopitisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ameshahukumu kabisa, hakuna kutangua kabisa. Alla ta'budu illa iyyah, hakuna kumwabudu isipokuwa yeye tu. Anaweza mtu akatangua hukumu hii akamwabudu shetani? Inawezekana? Au kaabudu sanamu au kaabudu kitu kingine chochote. Mtu akifanya hivyo atakuwa vipi?
Si tayari umesha watu wanafanya hawafanyi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa hiya, hakuna kumwabudu isipokuwa yeye tu. Halafu kitu kingine kizito mno ambayo kwetu sisi kitu kikubwa sana, anajua siri yake Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hukifanya kitu hicho, wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia hisani kubwa wazee wawili. Na hisani kwa wazee wawili, mzee hata ikiwa kafir, hisani yake haiporomoki. Yule mzee akiwa kafir lazima umfanye hisani, kama alivyokuwa yeye kahukumu Allah subhanahu wa ta'ala, hapana ruhusa kuabudu kitu kingine isipokuwa yeye tu. Vile vile qadha rabbuki, hivyo hivyo bilwalidaini ihsan, wafanyia hisani wazee wawili.
نعم. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما
Au kilahuma.
أو كلاهما.
Wajua Allah subhanahu wa ta'ala anatusisitiza sana kabisa kwa wazee wawili, hasa wakifikia katika hali ya ukubwa. Wakifikia hali ya ukubwa, inabidi mtoto awe makini katika kuwasaidia wazee wake wawili, kwa sababu hana nguvu tena. Ikiwa na nguvu inaanza inapungua, ikiwa na mali hawezi kuendesha tena, ikiwa kufanya kazi anafanya kazi mahala hawezi tena kuwatumikia watu. Kwa hivyo akifikia katika hali ya ukubwa, hasa ikiwa katika hali ya ukubwa, awe makini yule mtoto au wale watoto, hata ikiwa pana hasama gani, lazima wakae wazungumze, wafikiri, wawaze, vipi sasa hivi wazee wetu hali yao, tufanyaje sasa hivi? Lazima tuitekeleze haki yao. Naam, kweli na sisi tuna majukumu. Huenda wale watoto wakasema na sisi tuna majukumu, lakini majukumu yote yale Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukufanyia tashili katika kazi zako, majukumu yote yale. Ukitazama tu kielekea kwa wazee kwa nia safi na kukufata ile hukumu aliyopitisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyishia ile mambo yako tashili, hata ikiwa una majukumu gani ya watoto na nini, kila kitu. Ukishatunza tu wazee wawili na kutunza kitu walichonacho na kuwasaidia katika harakati na kuwapunguzia humum zile fikra na nini, basi Allah subhanahu wa ta'ala utakuta anakusahilishia kila kilichokuwa kigumu. Lakini ukidharau sasa, ukaona mimi, ukategemea, ukasema mimi bwana na majukumu kama wao, kwa hivyo mimi haitanigusa hiyo usia au hiyo hukumu. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama mimi ni mtu ambaye na majukumu pia vile vile, washughulikia wa ndugu zangu wengine. Hapana, utapata hasara tena kubwa, kwa sababu hii inazunguka ile furaha katika furaha ya maasi. Mmoja katika furaha ni hiyo, utafurahia wewe kwamba kuacha wazee wako, utafurahia wewe, utatafuta zile data zile vitone tone vile, kutafuta aha, ile sababu zile, kutafuta zile sababu, Wazee lakini wana mali, wazee lakini wanasaidiwa, wazee lakini mimi hakunitekelezea haki yangu, mi wazee fulani ndugu zangu wanampenda zaidi, mimi hanipendi. Ushafahamu? Kwa hivyo ana majukumu huyu mzee, kadhulumu hapa, mimi kanidhulumu, kwa hivyo itafanyiwa mahisabu vile. Mie inabidi naambiwa kama ni watazame, lakini siwezi kuwatazama kwa sababu kanidhulumu. Dhulma ni kubwa zaidi na yataleta sababu zile. Mie bwana baba nampenda huyu zaidi, mie hanipendi huyu, kamsaidia zaidi. Inafika hadi kuna watu wengine ili waghuru ile shetani anawatia wasiwasi, manake anapita hadi kwa ndugu zake, ambie wewe baba wewe kakufanyia nini wewe katika harusi yako, wewe kakupa nini? Anampita mwingine, huyu kakusaidia nini, huyu kafanyia nini, akakusaidia nini, wewe unasikilizana naye baba vipi, au mama unasikilizana naye vipi? Anapita maanake hizi data ni za hatari hizi, na anatafuta ile hoja ya kupenya, lakini qadha ya Allah na usia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe huwezi kuitangua hata siku moja, utahangaika tu. Wewe unaambiwa ni mambo mawili. Allah subhanahu wa ta'ala, wa qadha rabbuk alla ta'budu illa iyyah, hiyo moja. Wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazee wawili. Hapa wazee wawili si lazima kuwa na Uislamu au ucha Mungu au nini, hata ikiwa asi namna gani, hata ikiwa kafir, lakini lazima wewe umtekelezee haki yake, wala usitake tena kutafuta tafuta zile, mimi hakunisomesha mimi, sijui hanipendi mimi, sijui nilipokuwa mdogo mimi kanipiga, au zote hizi hazikufai kitu. Hizi zote ni mambo, ni farah katika maasi. Naam,
Amekula ujana wake baba mpaka mama, amekuwa mzee hana kitu, lakini alipokuwa kijana alikuwa na, amefikia uzee hana kitu. Sasa mimi ni sina cha kumhudumia, nifanye nini?
huna kumhudumia, hukosi Sheikh, hukosi kabisa.
Mimi nina mke na watoto.
Wote hata ikiwa una wanawake wanne na watoto 50, lakini haianguki haki hiyo hata siku moja. Amri hiyo haiwezi kuporomoka. Kwa jinsi ya uwezo wako ndiyo utimili. Hata ikiwa huna kitu ya kuwahudumia, basi huna maneno mazuri, huwezi kwenda ukampa maneno mazuri ha?
Ndio baba akiwa maskini anakuwa mkali sana.
Sasa ukali ina sababu Sheikh. Hawezi mtu mkali akawa mkali bila sababu. Hiyo mimi nakataa. Labda au mpungufu wa akili, na ikiwa hana akili vile vile ukali wake ile watu watacheka wala hawajali, kwa sababu akili hana na haki haiondoki. Hata ikiwa hana akili, hata ikiwa mkali, hata ikiwa kukudhulumu, hata ikiwa kakupiga, hata wewe haki ya wazee wawili huna njia ya hata siku moja. Wala usije ukajaribu na kushindana na mzee wako kwa sababu hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu na usia ya Mwenyezi Mungu. Vipi wewe utatafuta njia ya
Basi.
vipi? Ameshahukumu na hivyo. Sasa usitafute mambo ambayo mzee si Muislamu, mzee sijui mkali, Mzee, hapana, ndio hakuna hoja. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Na hasa wakifikia hali ya ukubwa ndiyo zaidi haki inazidi. Endelea, maanake mpaka tufike hapa.
Wala taqul lahuma uff.
Uf, tahadhari. Wala taqul lahuma uf, wala taqul lahuma, baba na mama wawili hao, lahuma muthanna, wawili, baba na mama. Wala taqul lahuma uf, usije ukajaribu kuambia neno dogo la mwisho kabisa, na hakuna neno tena chini yalo uf. Wamekwenda maulamaa wanataka kufasiri hii uf maana yake nini, wameshindwa. Wengine wamefika hadi kutaka kuifasiri hii uf, kakutuma sana na ikawa unachoka kabisa kwa ile kukutuma babako na mamako. Halafu ile katika machofu ile ukatoa neno ukasema usiseme hivyo, usifanye hivyo, tafuta njia nyingine. Maana yake watu wanatafuta ile neno la ufu ile, maana yake nini? Wanafika wanatafuta tafuta namna hii, na wengine wanatafuta neno la ile ufu, wanasema kama yule babako mamako ananuka na akapewa mtihani ya vidonda au harfu ile mbaya, na wewe ndio na mtumikia pale na hangaika naye pale, halafu ikaja ile harfu ile tukasema, manake wanaikaribisha maana ya kutaka kujua hii uf, lakini hakuna alim yoyote anaijua hasa tafsiri ya hii uf, lakini ni neno dogo la mwisho kabisa, hakuna neno chini ya uf tena. Wala taqul lahuma uf,
Alhasil usidirihike.
Wala tanharhuma.
wala tanharhuma. Tahadhari na kuwakaripia. Na watoto wengi siku hizi wakizungumza na wazee wao wanazungumza kwa kuwakaripia, mpaka inafika wakati mwingine katika mazungumzo, wewe baba, wewe unanisaidia nini mimi wewe? Hii ndiyo makaripio makubwa. Wala tanharhuma, usije ukakaripia kabisa. Makaripio madogo na kati na makubwa ni haramu kabisa. Wala tanharhuma
Waqul lahuma qawlan karima.
waqul lahuma qawlan karima, waambie maneno ambayo ya ukarama. Kila mmoja anajua hili neno kama ni ukarimu. Na ukarimu unajua maana yake nini? Kama tuseme mfano, wewe unatoka mbali, shida na taabu na nini, halafu akatokea mtu mkarimu akakufadhili, akakukaribisha nyumbani kwake, akakupikia chakula, akakuweka pahali pazuri na akakuwekea chumba mpaka AC ndani yake, ushafahamu, na akakutafutia chakula kizuri ukala, na halafu akakutembeza na ikawa karama yote akakukamilishia wewe. Vipi hiyo nini, unaionaje? Ha?
Waqul lahuma qawlan karima. Hakuna ukarama kama kauli nzuri. Kauli peke yake inaweza ikamliza yule baba na mama wakalia kwa kauli tu, na hata ikiwa na ghadhabu gani baba na mama, ukimwijia tu unafahamu, baba nisamehe, baba wajua nimekosea, yapo ikawa hujakosea wewe hujafanya, lakini ile kauli karima ile, hata ikiwa na ghadhabu gani, unamuona
Maneno mazuri.
maneno mazuri.
Iliporomoka adhabu.
Hii ndiyo agizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huku katika ibada yake asema qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, imekwisha hapo. Anajua kama ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala inajulikana, watu wanaifundisha msikitini na kila mahala, kunafahamu, inajulikana hili suala, inajitetea yenyewe. Lakini najua Allah subhanahu wa ta'ala ile hisani ya wazee patatokea
Mvutano.
mvutano mwingi sana na hoja nyingi sana. Ndiye akaendelea wabilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, hasa wakifikia katika hali ya utu uzima mmoja wao au wote. Anaendelea huku ibada kasimama pale pale tu, alla ta'budu illa iyyah, lakini huku anaendelea imma yablughanna indaka alkibar au sio ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Tazama mfumo huu. Halafu
واخفض لهما جناح
haikufia, haikutosha hapa, waghfir lahuma janaha dhulli min arrahma, uangushe ubawa wa udhalilifu wa mdhalilifu, ile ubawa wako ile, unajua anachukulia si ana ndege na basi inaambiwa namna vile kunafahamu, wakhfid lahuma janaha dhull, ile janaha ile usipeleke iwe juu, iangushe. Kama vile ubawa ile
Nataka kutua.
taka kutua au ikivunjika anaweza karuka, hawezi kuruka. Basi ile janaha dhulli, udhalilifu, uwe mdhalilifu, unatakiwa uwe mdhalilifu kabisa. Waghfir lahuma janaha dhulli, lakini kutokana na nini? Min arrahma, uwe mwenye rahma hali ya juu sana, kama atakavyo kufanyia wewe rahma iweke mbele. Hii yote unafahamu, hii yote mambo haya katika uhai, yote katika uhai. Waghfir lahuma janaha dhulli min arrahma, inatosha khutba yote hiyo na maneno mazuri na uwafanyie wema na hisani. Anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala ili kwenye ibada basi la ta'budu illa iyyah, lakini walidain kaendelea waghfir lahuma janaha dhulli min arrahma. Khalafu inatosha hapa. Hii ni vitendo, hiyo vitendo. Sasa Mlimi inatakiwa, moyo inatakiwa vitendo, lakini katika maneno sasa, waqul rabbi irhamhuma, haikutosha vitendo peke yake. Inatakiwa na dua. Sasa tazama alivyoendelea Allah kutufundisha adabu juu ya wazee wetu. Waqul rabbi irhamhuma, useme e Mola warehemu wazee wangu. Irhamhuma, ikiwa katika uhai au baada ya kufa. Dua hii iendelee mpaka kufa kwako wewe, lakini katika uhai wako, ikiwa uko hai, wako hai wazee, waqul rabbi irhamhuma. Ikiwa makufa, waqul rabbi irhamhuma. Ikiwa katika uhai, watumikie kwa vitendo na uombe dua, na ikiwa washaondoka, waombe dua. Na halafu inatosha dua tu peke yake? Haitoshi. Hata katika kufa watolee sadaqat. Ikiwa una uwezo ujengee misikiti, ujengee madaris, useme ya Rabbi, hii madrasa hii iende kwa wazee wangu, msikiti huu iende kwa wazee wangu. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kama walivyokuwa mimi wakinipa rahma katika udogo wangu nilipokuwa mchanga tangu kuzaliwa vile, kama vile walivyokuwa wakinilea mimi, inakuwa wanakuwa na rehma na mimi. Inasemekana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matembezi yake hivi kamwona kijana mmoja anawashughulikia wazee wake sana kabisa bila kiasi, kwa sababu wazee wale hawakupata watoto, walikuja kumpata huyu mtoto hali ya kuwa washakuwa watu wazima. Basi yule ni mtoto peke yake na halafu maskini, na halafu inasemekana akienda huku kazini kwake huwa anatengeneza tenga. Unajua tenga zile ile inaitwa nini? Nzega hii. Basi kawatengenezea vile, ashakuwa tena wazee na madhaifu. Sasa yeye maskini anachukua akienda huko kanako ana kazini kwake kule anakulima hivi, basi anakuwa anawapa maziwa na hivi. Basi katika kuwarejesha walikutana na Mtume na masahaba walikuwa wanafanya jaula hivi, kaweka wazee wake vizuri, akienda kwa mamkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu yule kijana akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema yule kijana yule asema, ya Rasulullah, unaona hao wazee wangu wawili hao. Akaanza kuwataja ile taabu na ibada kwa wazee wawili wale. Akauliza yule kijana, muuliza Mtume, je, nimetekeleza mimi haki yao hawa tayari? Je?
Mtume kajibu pale akamwambia hapana, bado hujafikia. Akashtuka yule kijana akaambia, wao walikuwa wakinilea mimi, lakini walikuwa wao wazima na mimi ni mdogo, mwepesi mwili wangu, lakini sasa hivi hao wazito wakubwa, unafahamu. Akaambia inabaki kitu kimoja, kama utaweza kuitekeleza hiyo, basi inaweza ikafikia kiwango mahala. Akaambia kipi ya Rasulullah? Kwa sababu watu wengine wataifu sana, wengine si wakaidi. Akaambia pale walipokuwa wakikulea we wakati ule wanakufurahia furaha kubwa sana, wakutaka maanake ukue upate maanake umri mrefu, na ndiyo nini ile mzee kwa mtoto wake, ndio raha yake, maanake kila wakati uwe na upone na usifikwe na shida yoyote, maanake hasa mambo ya kufa kufa hiyo na nini na nini. Sasa na wewe inakujia katika nafsi yako, wakifa nitapumzika. Wao wasema ukifa hawasemi kama watapumzika. Yule bwana hapo hapo tukanyamaza, hakusema kitu. Sasa ikiwa hadithi hii imethibiti au imetungwa au nini, lakini ndani yake ibra, ndani yake ibra na malezi, namna ya kukaa na wazee wetu kwa heshima na adabu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi anawastaajabia watu, anastaajabia watu kwamba asema mtu man adraka abawaihi walam yadkhul aljanna, msikitikia asema anaona ajabu, maana yake mtu ka wadiriki wazee wake wawili asiingie peponi. Anastaajabia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mna thawabu nyingi sana sana bila kiasi, namna ya kuwatumikia wazee. Leo watu wazee hawataki. Wangapi kwa familia wana jambo kubwa sana, wanakimbilia kugombana na wazee wao. Wala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Shafahamika? Kwa hivyo halafu endelea.
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum.
Mwenyezi Mungu anajua kilichomo ndani ya nafsi zenu, msihangaike. Kama kuna kitu ndani ya moyo wako unaificha, unadhihirisha vingine, na huku unaficha nyingine, unaficha. Hata katika ile inatakiwa ufanye jambo hili kwa ikhlas kabisa. Ikiwa natumikia wazee kwa ajili ya kutaka shuhra, kwa ajili ya kutaka kusifiwa na watu na nini, au ikiwa unatumikia kwa kilillahi, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tahadhari tu na ikhlas katika amali yetu, ina baraka, ina malipo makubwa. Lakini ikiwa wewe unataka kufanya amali unakuja kusali ujulikane kama fulani bwana Mashaallah, hakosi sala ya jamaa. Unataka ile uambiwe, anajua Allah subhanahu wa ta'ala.
In takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura.
Ikiwa watu saleh mnafanya jambo lako kwa ikhlas, kwa lillahi, basi Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa unafanya jambo hili, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye kutekeleza ibada na kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikija kitokea jambo ambalo la makosa madogo kama kawaida, au halafu ukarejea haraka ukakasir mahala kitu ukarejea haraka, basi Allah subhanahu wa ta'ala mwepesi wa kukusamehe. Lakini msamaha huu lilawabin, sio mtu anakusudia kufanya maasi halafu anarejea, na asifanye maasi, anachanganya tu, anachanganya tu, kama tulivyo wakati tulionayo, na ni hatari.
Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin
Waati dhal qurba haqqahu wal miskin
wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira.
wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira. Faati
Wa ati dhal qurba
dhal qurba, wenye karibu na wewe, ndugu zako, watoto ndugu zako, na wote hawa waliokuwa karibu na wewe kwa nasab. Walmiskin
wa ati dhal qurba haqqahu.
haqqahu walmiskin, na miskin vile vile, wabn sabil, na mgeni, wote hao hutekeleza haki yao.
Naam. Wa ibn as-sabil.
Ikiwa hukutekeleza haki yao, bwana, wewe hutaki mgeni, hatari. Mgeni akija mkirimu, maskini ikiwa unacho kunafahamu msaada. Hii ndiyo dini ya Kiislamu, ni dini ambayo ya kusaidiana na kuona moja. Inatakiwa tazama mambo kama haya. Sasa ikiwa wewe kuna dhehebu humu, hii madhhabi inatoka wapi? Hii madhhabi mimi Shafi'i, mimi Maliki, mimi Hanaf, mimi nini, na kila mmoja anamwona mwenzake.
Nao ndio mfumo mzima,
Hii inatoka wapi?
nao ndio mfumo wake.
Haya inatengenezwa, imetengenezwa na maadui wa Uislamu,
Majina wewe.
imetengenezwa hiyo, watu wafarikiane, wahasimiane. Haidhuru, ishakuwa hii tena madhahibu ziko, lakini sisi sasa hivi ibakie jina, tulete umoja. Haidhuru we Shafi'i, we Maliki, we Ibadhi, ishakuwepo haya majina, nani anaweza kuiondoa? Hawezi mtu kuiondoa. Sasa hayo yaache kama ilivyo, ulete umoja na mahusiano. We ikiwa Sunni, huyu Ibadhi, aache majina yabaki pale, mkumbutiane, muwe kitu kimoja. Yataondoka, itabakia ile nini? Kama ilivyokuwa Muislamu sasa hivi kabakia jina, lakini vitendo vyake si vya Kiislamu. Sasa tulete sisi bila aksi, kinyume, haya majina yabakie, kwamba kama Sheikh Abdallah mshanifahamu, haya majina yabakie, lakini
Wamoja.
turejee kwenye Uislamu wenyewe hasa. Lakini sasa sisi kosa letu ni kuwa inabakia jina tu ya Kiislamu, lakini vitendo vya Kiislamu hakuna. Hii ndio mtihani tulionayo. Sasa sisi tulete kinyume, haya majina haya tuyaache ni kama ilivyo, unafahamu. Lakini sasa
Wala tubadhir tabdhira.
wala tubadhir tabdhira inna almubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin, au sio?
Inna almubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin.
Shayatin wa kana
Naam. Wa kana ash-shaytanu lirabbihi
kafura.
Naam.
Hapa inakatazwa tabdhir, wala tubadhir tabdhira.
Tabdhira.
التبذير خاصة، تبذير خاصة، تبذير ni kutoa kitu Sio pahala pake, sio mahala pa dini.
Kutoa au kupeleka, kutoa kitu na kupeleka,
Ndio kutoa kitu, unafahamu, sio kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, mtu ana uwezo kujenga madrasa,
Jaiz.
akajenga mtu madrasa au msikiti au akawasaidia wale maskini au na kitu chochote ulichonacho, unafahamu hii ni kutoa au si kutoa?
kutoa
Ni kutoa. Je, halali si halali?
halali,
Halali. Lakini huyu huyu akachukua pesa kama ile akaingiza kwenye timu ya mpira,
kutoaji kutoaji ule sio
Tabdhir.
Sasa ile inaitwa mubadhirin.
mubadhiri,
Mubadhirin.
Israf.
Mfano tu, mfano. Wala tubadhir tabdhira. Maana tabdhir ni kupeleka kitu si pahali pake, kupeleka kitu pahala pa uharamu, ukaacha mahala pa halal ukapeleka mahala pa haramu.
tabdhiri
Tabdhir.
Na kinyume chake.
Unafahamu? Mfano na vile vile inakwenda pakubwa na padogo. Padogo kuna Muislamu mwenzako hapa dhaifu, hana kitu maskini, na ni mcha Mungu, lakini kuna mtu mwingine ana uwezo na halafu asi, huko ana uwezo na huko na asi, na wote hao ndugu zako. Yule ndugu yako kinasab na huyu ndugu yako mara mbili.
hii ni
Aha. Halafu ukatoa kitu ukaacha kumpa huyu ukampa yule. Hii vile vile ni tabdhir.
na kwanza mpe huyu
Aha, inatakiwa umpe huyu umnyime yule, kwa sababu yule anacho na halafu hana msimamo wa dini. Huyu hana kitu na ana msimamo wa dini. Ukifanya hivyo ndio unaingia katika tabdhir. Wala tubadhir tabdhira, inna al-mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura.
inna almubadhirina kanu ikhwana shayatin lirabbihim
Halafu
wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbik
tarjuha.
tarjuha faqul lahum qawlan maysura.
Ikiwa sasa hawa qarib na watu wengine, ni wajibu wako
Wasaidia
kuwasaidia na hivi, lakini ikiwa kuna kitu, je, timia kauli maisura, maneno mazuri,
maisura, maneno mazuri.
maneno mazuri. Halafu
Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast.
ila unuqik kula albast. Matumizi sasa haya matumizi anatufundisha matumizi, maanake wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, hivi. Wala tabsutha,
Kulla albast.
maana yake nini? Maana yake wala taj'al yadaka maghlula, usiwe mbakhili sana. Wala tabsutha, wala usiwe mkarimu ya kuvuka mpaka.
Usiwe wewe mkarimu, kila ulichonacho wewe unakitoa tu, kila ulichonacho unakitoa tu. Maana usio mbakhili ya kuvuka mpaka, wala sio mkarimu ya ku.
Sana.
Sasa bakhili ni maasia, ni kitu kibaya, na ukarimu ya kuvuka mpaka ni kitu kibaya vile vile. Sasa kitu kizuri kiko wapi? Kati ya maasi mawili, iko katikati ya huku kuna ubakhili na ya kuvuka mpaka, na huku kuna ukarimu ya kuvuka mpaka. Sasa kizuri kiko wapi? Kiko katikati. Ukitaka kizuri kiko katikati.
Fataquda maluman mahsura,
Utakuwa ukifanya hivyo
maluma
utapata kitu kibaya sana. Unafahamu wewe ukiwa ubakhili ya kuvuka mpaka utapata lawama na utapata hiyo. Na ukiwa mkarimu mno ni hali kadhalika, maanake kila kitu utakitoa. Kuna watu bwana, desturi yao, kuna watu akiwa na kitu hivi ana shilingi 100,000 au 200,000, basi kwa ile ukarimu wao ile, kunafahamu, akija tu akili ya mtu na hivi na hivi na matatizo na kitu gani inanipata na nini, anaweza katoa chochote kila kampa, akawa yeye hana hata shilingi pale. Sasa ndio unafanya nini? Tayari ushaingia kwenye makosa.
Huwa anasema shekhe, Mungu yupo, yule hana mimi hata nipate.
Lakini si kila kitu kina sababu. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa kitu, si anakupa kwa sababu, yote ni milki yake, ni kitu chake na sababu chake vile vile. Hiyo sababu ni yake, na ndiyo alikuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fanye hii, fanye nidhamu. Sasa wewe ukisema Mungu yupo, sawa, Mungu yupo, lakini sikakuwekea nidhamu. Huyu Mungu si yupo, lakini kakuwekea nidhamu wewe.
Taratibu.
Sasa kweli itaingia akilini wewe unaiona sumu hii, halafu unywe sumu, halafu ukasema Mungu yupo. Ni lugha gani? Unaona shimo mbele pale, wewe una gari, unaona barabara imezuiwa pale, inawekwa magogo au matofali au kuna shimo, halafu unaendesha gari unakwenda, wasema Mungu yupo, uingie ndani ya shimo.
Taa nyekundu,
Kweli utakuwa na akili we?
naona taa nyekundu na watu
Na kazi hii kazi hii ya tauhid hii, ukisema Mungu yupo ni tauhid, lakini tauhid hii haina maana ya kumasi Mungu. Yupo tauhid barabara sawa sawa, lakini sasa umaasi, ukiingia mahala pa hatari tayari ushamasi Mwenyezi Mungu. Nafikiri
mamnuna.
naam, maaluman si utapata lawama kwa watu na nini.
Talaumiwa.
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، انك انت العزيز وانت الحكم وانت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.